Ndio mfalme wa Israeli.
That's why the king of Israel,
Ahabu akavaa mavazi ya kumkinga kabisa.
Ahab, had all the garments to cover him very well.
Mwenzake akampa mavazi ile ya kifalme
His fellow gave him the kingship garments
ile alengwe yeye.
so that he may be targeted.
Amevaa vazi ambalo miaka yote ameisha akilivaa
He had worn the garment that all the years he was wearing,
na hakuna silaha inapenya.
and there's no weapon that could penetrate into his body.
Kumbe mtu haokoki kwa uwezo wake.
Yet one is not saved by his own ability.
Silaha ikalengwa, silaha ikalengwa pamoja na vazi lake hilo, ikaingia ubavuni, ikaingia ndani.
The weapon was targeted. The weapon was aimed. Together with his arm garment, again the weapon got his rib.
Na mwenzake yule aliyevaa vazi la kifalme
And his fellow too, who wore the kingship garment,
wakaangalia dhamiri zao, wale maadui wakasema, yule siye,
they looked around. The enemy said, he's not the one you are seeking for.
ijapo kweli ana vazi la kifalme lakini siye.
Though truly he has the kingship garments, but it's not the one.
Lakini huyu ambaye amevaa vazi la chuma mwili wote huyu,
But this one with the metallic garment is the body. No, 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 no.
mbona ajikinge vile?
Why should he cover himself that way?
Mbona ajikinge vile? Anaogopa nini?
Why should he cover himself that way? What's wrong?
Wakasema tumwache yule mwenye vazi la kifalme, tumlenge yule mwenye chuma nyingi.
They said, let's leave this one with the kingship garment. Now let's target this with the metallic garment.
Gidi ikaingia.
Then the weapon targeted his rib.
Yule mwenzake Yehoshafati ametegemea Mungu.
His fellow Jehoshaphat depended on God.
Yehoshafati ametegemea Mungu.
Jehoshaphat had depended on God.
Akamwambia mfalme wa Israeli, ni kweli una manabii 400 umewaita wote wamekutabiria uende vitani ushinde.
He told him, King of Israel, it's true you've called all your 400 prophets to testify to you.
Lakini je, hakuna nabii hapa katika nchi yako?
But isn't there a prophet in your land here?
Thibitishe kwake na yeye
At least we prove from him too.
kama ni kweli waliosema hawa ni kweli.
If truly what your prophets have said is true,
Akasema yuko mmoja anaitwa Mikaya mwana wa Imla,
he said, there's one called Micaiah, son of Imlah, but I really hate him
lakini mimi namchukia, maana hanibashirii mazuri kila saa.
because he doesn't predict good unto me.
Ni mtu hataki kufundishwa.
This one who doesn't want to be taught.
Nikwambia jana, ukiona wewe mwongofu, piga makofi, ila hatua zako zateleza.
I told you yesterday, when you see you are saved, clapping very well, but your strides are slipping off.
Shetani akija anakushinda, manyonge yanakushinda, na silaha neno la Mungu.
When the devil comes, he beats you down. Weaknesses are there upon you. And the weapon is the word of God.
Ukiliamini hilo, Mungu anakuwa pamoja na wewe.
When you believe in the word, God will be together with you.
Lakini wewe hatua zako zinateleza kila siku.
But your steps are slipping off every time.
Si bure.
It's not in vain.
Hili la Mungu hili ndilo Mikaya ulipokee.
The word of God is Micaiah here.
Haya maonyo haya uyapokee.
The warnings here, you don't receive them.
Haya mafundisho ya kukulinda usijikwae uyapokee.
The teachings to keep you from falling, you don't keep them.
Unayaacha.
You leave them.
Amen.
Amen.
Maana usalama wetu neno la Mungu.
Because our safety is in the word of God.
Daudi akasema, moyoni nimeliweka neno lako Bwana, nisije nikakutenda dhambi.
David said, in my heart I've kept your word, lest I commit your sin.
Wewe uangukae katika mabaya saa yote, kuonyesha huna la Mungu hapa ndani.
You falling in evil every time, showing you don't have the word of God in you.
Na hata shetani akulemee akutumikishe hivi,
For the devil to enslave and get you to bondage.
la Mungu haliko moyoni,
You don't have the word of God in your heart
maana hupokei.
because you don't receive.
Lakini apokeaye anapewa uwezo kufanyika mwana wa Mungu.
But on receiving, is given the power to be made a child.
Maana hatuwezi wenyewe.
Because we can't on our own.
Ukisoma Yuda 1:24-5 anasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae
When you read Jude 1:24-25, he who can keep you from falling
na kuwasimamisha katika utukufu wa Mungu, yeye ndiye Mungu mkuu, Mwokozi wetu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
and presenting you in, he is a mighty God, our Savior in our Lord Jesus Christ.
Uweza una yeye, na ukuu una yeye, na enzi na yeye, tangu milele na sasa na hata milele.
He has the power and the mightiness and all the glory from then and even now and even forever.
Hatuokoki wenyewe,
We are not saved on our own.
uwezo una yeye.
He has the power.
Kwa hivyo kuna mwingine hakuwezeshwa, usimdharau, muombee.
So when you see one not enabled, don't despise him.
Hakuwezeshwa kuamini,
He was not enabled to believe.
usimdharau mnyonge,
Don't despise the frail,
maana dharau ni dhambi. Hata Biblia inasema mdharau mwenzake anafanya dhambi, lakini anayemhurumia mnyonge ana heri.
because despise is sin. The Bible says one who despises commits sin. But when empathetic to the weak, he is blessed.
Haleluya!
Hallelujah.